Bana, leo acha tupeleke hizi salamu kwa mmoja kati ya waandishi wa habari ambao yeye ni he's Nigerian, lakini yuko based katika nchi ya Ujerumani. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday to Mr. Omar Akatugba. Huyu ni mwandishi ambaye amekuwa akitengeneza exclusive nyingi sana pamoja na baadhi ya wachezaji, na leo ikiwa ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa, tuna exclusive moja ambayo alifanya na mlinda mlango Andre Onana, nyota wa timu ya taifa ya Cameroon, lakini pia ni nyota ambaye anatumika na kikosi cha Ajax ya pale nchini Uholanzi. Sasa Andre Onana anazungumza kuhusiana na wachezaji hususan wanapokumbwa na matukio ya racism, ubaguzi wa rangi. Exclusive ambayo alifanya na Omar alikuwa anazungumza kuhusiana na hiyo issue. Unajua wachezaji wengi wanakumbana na hizo kadhia. Kwa hiyo moja kati ya kazi nzuri ambayo ameifanya Omar, sisi tunaipeleka kwake kama siku yake ya kuzaliwa. Amekuwa ni mdau wetu mkubwa sana tukiwa tuna wasiliana naye kwa ajili ya taarifa mbalimbali kutoka medani za kimataifa huko. Kwa Mr. Omar tunaweza tukasikia kidogo kile ambacho alizungumza pamoja na Andre Onana kuhusiana na issue za ubaguzi wa rangi, na kile ambacho Andre Onana anakithibitisha ni kwamba wachezaji wa Kiafrika wanapaswa kuwa strong na hususan wanapocheza katika mechi za ligi kubwa huko medani za kimataifa. Yani hauwezi kustop racism, ila mchezaji anatakiwa kuendelea kuwa strong kila anapokutana na matukio ya namna hiyo.
Let's talk about racism. There's so much racism in football. You are a black goalkeeper doing very well at the top. I mean, what do you think? How do you think that, how much do you think racism affects football?
A lot, no, but for me, it doesn't affect me because I think we just have to be strong, because something was never going to stop. Because before I was born, they was already talking about that. So if it's still here, I think it's not something easy to stop. No, but the only thing I can say, we just have to play, not going out of the stadium, because I think it's what they want. No, but for me, if I have to go out of the stadium, I will go out every 2 weeks because every away game I heard something. But for me, something normal because I'm used to. And if they think I'm different because I'm black, so they have problem, not me. And then for me, it's a bullshit.